Mpendwa mtazamaji wa Television Tumaini, karibu tena katika kipindi chetu cha Leo Tuzungumze, na leo tupo kukupa mambo mengi na mazuri na ya kufurahisha ambayo kwayo yataendelea kutuimarisha na kutuinua kiimani. Basi kwa kwanza tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sasa na siku zote na milele.
kama mwanzo
Amina. Bikira Maria, kikao cha hekima, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Mpendwa mtazamaji, ni wasaa mwingine tena tunakuja mbele yako tukiendelea kukushibisha mengi na mazuri. Nayeongea nayo mimi Padre Vitalis James Kasembo, padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ni paroko wa parokia Familia Takatifu Mburahati na ni mkurugenzi huduma wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Pamoja nami niko na mwalimu
Upendo Silvan Banzi, ni kutokea parokia Familia Takatifu Mburahati na ni mjumbe pia wa kamati ya uinjilishaji Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Karibuni.
Asante sana ndugu yetu Upendo. Basi mpendwa mtazamaji, leo tumekuletea mambo mazuri. Tuko tunaendelea na mada yetu kubwa inaongea juu ya kliniki ya uongozi, lakini leo tutachimba ndani zaidi. Tunapoongea kliniki ya uongozi ni ndani ya kliniki ya familia, na tunapoongea juu ya familia tunaongea juu ya kliniki hiyo pia ya ndoa pia. Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, kaa tayari tuweze kukujuza mambo mbalimbali na mazuri kabisa na yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tuanze katekizimu yetu ndogo inaendelea kutufundisha kwamba ndoa imewekwa na Mungu paradizini. Baadaye Yesu alikuza ndoa hiyo. Wakatoliki wanaotaka kufunga ndoa au kuweka uchumba wanapaswa kufanya mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, wasali ili Mungu awasaidie kupata wachumba wema. Kwa hiyo tunaona nguvu ya sala katika kumshirikisha Mungu. Mungu naye anatushirikisha ukuu wake kwa kutuletea mtu husika wakati wa kufaa katika mazingira yetu. Na jambo la pili, tunaalikwa kuwauliza shauri wakubwa wetu, wakubwa wetu wa kiroho, wakubwa wetu katika familia zetu. Maanake tuna baadhi ya ndugu tunaweza tukapata ushauri kwao, lakini pia na viongozi wetu wa kiroho. Maandiko matakatifu yanaeleza, yanatuambia kwamba mwanangu, usifanye kitu bila shauri, hivyo kutakuwa na kujuta baada ya kufanya. Kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 32 aya ya 19. Anaendelea kutueleza mambo tena matatu yanayowalazimu watu wa ndoa. Kwanza, kukaa pamoja kwa uaminifu mpaka kufa. Pili, kupendana na kusaidiana. Tatu, kupenda kupata watoto, kuwalea vyema na kuwaongoza kwa Mungu. Sasa katika mambo hayo ndiyo ambayo tutakwenda kusimama nayo ili hayo yaendelee kutuongoza na kutusaidia pia sisi kama viongozi. Basi mpendwa mtazamaji wa Television Tumaini, tunapoendelea kuongea uongozi katika kanisa, tuna mambo kadha ambayo kwayo yanaendelea kutuimarisha na kutupa nguvu. Tungetegemea sifa za kiongozi huyu ambaye ni mwanandoa au mwanafamilia tayari walau haya awe nayo ili aweze kumsaidia kufanya kazi yake vizuri. Mojawapo ya mambo haya ni kuwa na utayari kufanya kazi ya Mungu, kuwa na utayari wa kufanya kazi ya Mungu. Wakati mwingine kama viongozi, ama tumekuwa na utayari lakini tumelazimisha, Lakini pia wakati mwingine hatujawa na utayari katika kile ambacho watu wameamua kwa ajili yetu. Wamepiga kura kwa ajili yetu na wametuchagua, lakini baadhi yetu wakati mwingine tumedorora katika utendaji, na sababu zipo kubwa mbili. Kwanza, kujitafutia maslahi wenyewe, lakini pili, ubinafsi. Haya yanaweza kuwa ni sababu ya kuona kwamba wewe kama kiongozi wakati mwingine tumekwama kwa kuwa hauna utayari wa kufanya kazi ya Mungu. Maanake unachojiuliza tu ni kwamba hapa mimi nitafaidika na nini? Hapa mimi nitapata nini? Lakini swala la ubinafsi nalo linaenda sambamba na hilo, kwamba wakati mwingine tungependa tufanyiwe mambo mbalimbali, lakini sisi wenyewe hatutaki kufanya. Hususan kwa mfano kwenye jumuiya, tungependa tupate viongozi bora, tungependa jumuiya yetu istawi vizuri, lakini viongozi tunawapata wapi? Ni pamoja na wewe ambaye tupo katika kanisa, ndani ya kanisa, pamoja na kanisa, kufanya kazi ya Mungu ili tusaidie tuweze kufika mbinguni. Na tunaendelea kuelezwa tuna miito ya aina tatu. Wito wa kuwa tumezaliwa. Tumezaliwa. Lakini pia wito wa pili ni wito wa kazi. Wa kazi kulingana na karama ambazo Mungu ametujalia. Na wito wa tatu ni wito wa utakatifu, Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 48. Kwa haya yanaendelea kutualika pia sisi kwa ubatizo wetu tunashiriki ofisi tatu za Bwana wetu Yesu Kristo: ukuhani, unabii na ufalme. Na haya yatuongoze sasa kwenda kufanya kazi vizuri ya Mungu. Kwa sifa moja ya kiongozi katika kliniki ya uongozi inamtaka kiongozi awe na utayari. Utayari wakati wote, utayari katika mazingira yote, utayari katika hali zote kufanya kazi ya Mungu. Na tukijua hilo, najua kwamba tunafanya kwa sifa na utukufu wa Mungu. Hatufanyi ili tuonekane kwa watu au kupata sifa, hatufanyi ili kujifaidisha wenyewe, kwa sababu utume katika kanisa si ajira, ni utume. Na huo unatudai zaidi katika utume kuendelea kujifunza kanisa linataka nini. Na hiyo tunajifunza neno moja zuri, Aksio Katolika. Na hiyo ndiyo inaendelea kumuinua Mkristo kwamba tukijifunza Aksio Katolika, maana yake tutasimama katika mafundisho stahiki, mafundisho ya kanisa, mafundisho ambayo mama kanisa ameendelea kutufundisha kupitia katekizimu yetu pia. Kwa hiyo katika utayari huo sisi kama viongozi tunaweza tukafanya kazi vizuri. Na tukimaliza tuseme sisi ni watumishi tusio na faida, tumepaswa tu kufanya yale ambayo tulipaswa kuyafanya. Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, mwanafamilia, tunaendelea kukumbushwa kwamba katika maisha yetu lazima tuwe na utayari. Tuna baadhi ya viongozi wanasema, mi bado na shughuli mbalimbali, mi na shughuli nyingi. Lakini ujue kwamba Mungu amekupa pumzi. Lakini ujue kwamba Mungu amekupa afya. Lakini ujue kwamba Mungu amekupa akili. Mungu amekupa hayo yote. Unamshukuruje Mungu? Tuwe watu wa kushukuru. Hilo ni jambo la kwanza. Basi mengine nikukaribishe Mwalimu Pendo tuweze kuendelea kwamba kiongozi pamoja na utayari lazima awe na sifa zingine ambazo kwazo zitaendelea kumuimarisha kufanya kazi katika shamba la Bwana. Karibu.
Asante baba mkurugenzi, kama alivyokwisha kuelezea sifa za kiongozi, na sifa kuu ya kiongozi pamoja na kuwa na utayari, awe ni mtu wa kupenda sala, mtu wa sala. Unapokuwa mtu wa sala, unakuwa na utayari wa kuombea hata watu wako ambao unaowaongoza. Na unapokuwa mtu wa sala, unakuwa na uchaji wa Mungu ndani yako. Mara zote hufanyi chochote pasipo kumtegemea Mungu. Katika uongozi unaanza na Mungu, unatembea pamoja na Mungu. Hata tukimwangalia Sulemani, Sulemani alimwambia Mungu, naomba hekima. Mungu akamwambia, nikupe nini? Unataka jambo gani? Unataka nikufanyie nini? Pengine angesema mali nyingi, ama angesema nipatie jambo lile ambalo lenye kuridhisha moyo wake, lakini akasema hapana, Mungu, mimi naomba hekima ili kwamba niweze kuwaongoza watu wako vizuri. Mkurugenzi ameongea kwamba tumewachagua, umechaguliwa kuwa kiongozi, ni kwamba wale watu wamekuamini ya kwamba wewe unaweza kuwavusha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine katika imani. Unaweza kuwa na utayari wa kuwaombea hata wanapokuwa na tatizo, changamoto, hata wanaweza kuja kwako ukawaongoza vizuri. Kwa hiyo bila kuwa mtu wa sala, kwa kweli hutaweza kumudu kuwaongoza watu wa Mungu. Hivyo tusiangalie maslahi yetu binafsi, pengine tukasema tunaifanya kazi hii tunapata nini? Ndio nimechaguliwa, kwanza ni safari nyingi, majukumu ni mengi na mambo yangu pia ni mengi, ninapata nini? Lakini kumbe hebu tumtazame Kristo.
Kristo yeye hakuangalia ubinafsi wake, lakini alitazama thamani yetu sisi, akajitoa. Alikuwa na utayari. Hata Mungu aliposema nimtume nani, akasema nitume mimi Baba, mimi niko tayari. Kwa hiyo tayari yeye alikuwa na utayari, akasema hata kama kuna mateso, hata kama nitadhalilika, lakini niko tayari. Kwa hiyo Yesu akakubali, akaja akafa msalabani kwa ajili yetu. Basi tujifunze kwake kuwa na utayari, lakini kuwa watu wa sala. Tukifuatilia maisha ya Yesu, alikuwa mara nyingi anaenda mlimani, anasali, anamwomba Mungu ili kwamba aweze kupata nguvu ndani yake. Kwa hiyo kumbe tunafundishwa ya kwamba sisi tulio wa Kristo, hasa sisi wabatizwa, kwamba tuige mfano wa Yesu kuwa watu wa sala. Haijalishi Yesu angesema mimi ni Mungu tu, haina haja ya mimi kusali. Ilikuwa hakuna umuhimu sana wa Yesu kusali kwa sababu tayari yeye ni nani? Yeye ni Mungu, anaweza kila kitu, anajua kila kitu, lakini akasema hapana, ni lazima nisali, lazima niombe nguvu katika kazi hii, katika jukumu hili nililopewa na baba yangu, ni lazima nimtegemee baba yangu. Hivyo nasi ni kielelezo kwetu ya kwamba katika jambo lolote tunalolifanya, pasipokuwa watu wa sala hatutaweza kufanikiwa, hasa sisi viongozi ambao Mungu kwanza akatuamini, akatupa dhamana ya kutugaia watu wake ili tuweze kuwaongoza moja kwa moja, akiamini ya kwamba tunaweza kuwatoa eneo moja kuwapeleka eneo lingine kiimani. Lakini sasa hivi kutokana na ubinafsi, baba mkurugenzi, watu wengi wamekata tamaa. Wamekata tamaa hata kwenye jumuiya waonekani. Kwa nini? Viongozi wamekuwa ni kwazo kwao. Unazungumza na mtu anakuambia, mimi bwana, mimi hapana, mimi kiongozi. Kwa hiyo viongozi tumekuwa ni watu wa kusababisha malalamiko. Kwa hiyo kumbe Kristo anataka tujitoe mazima kwake, tuifanye kazi yake kwa moyo wote, kama yeye alivyojitoa akafanya kazi yake kazi yake ya kutukomboa kwa moyo wote bila kufikiria chochote. Nasi tuwe hivyo hivyo, tumepewa dhamana, hivyo ni siku moja tutatolea hesabu yake. Nilikupa watu wangu hawa, wako wapi? Kwa hiyo tujue, tuwe na hakika kwamba tutakuja kudaiwa siku moja, tutakuja kuambia wale watu, mbona huyu kondoo amepotea na nilikupa wewe dhamana ya kumleta kwangu, ya kumwonyesha njia ipasayo. Kwa hiyo kiongozi, wajibu wetu ni kusali, tusali, tuwe na uchaji wa Mungu ndani yetu. Lakini viongozi wengi tumekuwa ndio wa kwanza sisi kuchelewa, hata kwenye maadhimisho ya misa tumekuwa wa kwanza kuchelewa, lakini tunatamani ya kwamba watu waende. Ama linapokuja swala tu la ushirika kwa ajili ya parokia, tunatamani watu wafanye, lakini sisi viongozi tunajificha kwenye kivuli cha uongozi, tunabaki nyuma, hatutekelezi. Unakuta michango mingi pengine ya kanisani unahitajika jambo hili, kiongozi anapita kuhamasisha, wakati huo yeye mwenyewe hakufanyeje, bado hakuwajibika katika hilo. Kwa hiyo tuna jukumu viongozi, tuwe watu wa sala, tuwe watu wa uchaji, ili tuweze vizuri kuongoza watu ni lazima tuwe na uchaji wa Mungu. Lakini kama Mungu alivyotuamini kutupa uongozi, na uongozi huu unaanzia katika familia zetu. Kama ni kiongozi hasa baba, ni kuhani katika familia. Kwa hiyo umepewa cheo cha ukuhani, ni kwamba ujue ni namna gani utaendesha familia yako. Baba, karibu.
Asante sana Mwalimu Pendo, walau kwa hilo ni jambo la msingi sana. Na ili tuende mbele zaidi tunapoongea juu ya uongozi, tunaunganisha katika kliniki ya uongozi na kliniki ya familia ambayo kuna kliniki ya ndoa, na tunasema kwamba kiongozi, kwa mfano nyumbani tunasema baba wa familia ni mfano wa paroko, ndio anaangalia nyumba pia, na mama tuseme msaidizi wake, alafu watoto ndio waumini wenyewe. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuona kwamba kanisa la nyumbani linaendelea kutuwajibisha sisi. Ukisoma katekisimu yetu ya Kanisa Katoliki namba 1656 inatueleza juu ya Ecclesia Domestica, ambayo kwayo inaendelea kutukumbusha na kutufundisha. Unaweza kuiangalia Mwalimu Pendo, basi kuendelea kufahamishana zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea kukumbushwa pia sisi kama viongozi katika familia tunajifunza tunu mbalimbali. Moja ya tunu tunayojifunza ni kujifunza kutunza zawadi ambayo Mungu ametupa. Zawadi ipi? Ni zawadi ya uhai, zawadi ya imani, lakini pia zawadi ya uzazi ambayo Mungu ametujalia. Na hivyo katika hali hiyo tukiweza kutunza vizuri, manake hata uongozi wetu utaweza kwenda tu vizuri. Na hili ndilo ambalo tunawaasa na kuwaomba kwamba wewe kama kiongozi huwezi kufanya huko vizuri kama nyumbani hukufundisha vizuri kutunza nguvu za uzazi ambao ni zawadi kutoka kwa Mungu. Karibu mwalimu, utusomee kipengele hicho.
Kwa siku zetu katika ulimwengu ambao mara nyingi unakaa mbali na imani na pia una uhasama nayo, familia zinazosadiki zina umuhimu wa kwanza kama nyumba za imani hai na angavu. Ni kwa sababu hiyo Mtaguso wa Pili wa Vatikano umeitaja familia kwa msemo wa kale, Ecclesia Domestica, kanisa la nyumbani.
Ndio.
Ni katika familia ambamo wazazi kwa neno la mfano ni wahubiri
Ndio, ndio. Kwa neno la mfano. Safi kabisa.
wa kwanza wa imani kwa ajili ya watoto wao.
Ndio.
Nao waufadhili wito wa kila mmoja na kwa uangalifu wa pekee miito mitakatifu.
Asante sana. Asante sana Mwalimu Pendo kwa neno hilo zuri. Kwa hiyo tunapoongea juu ya kliniki ya uongozi, maana yake tunarudi katika ngazi ya familia, namna ambavyo wazazi wakati mwingine kama tumeweza kufanya vizuri na hilo kanisa la nyumbani, basi hata watoto wanapotoka wataweza kwenda kufanya vizuri. Lakini tutambue kwamba hatari tulionayo kama wazazi hatujawajibika vizuri kuwafundisha watoto nyumbani, ambao ndio kitalu cha mito mbalimbali. Tusitegemee maajabu yoyote au muujiza yoyote utafanyika kwa watoto mbeleni. Tujue tu kwamba watakuwa wa kuungaunga tu, labda neema ya Mungu iweze kuwatembelea. Kwa hiyo tunaendelea kuwakumbusha kwamba ili tupate kiongozi bora, manake lazima atoke katika familia hii, ndoa ambayo iko vizuri, yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na hili tumeendelea kuwakumbusha kwa wanandoa kwamba baba na mama, kama mpo kama familia zile ambazo pengine amebaki mama peke yake, amebaki baba peke yake, au kama wapo wote, basi kujibidisha kuwa watu wa sala. Kujibidisha kuwa watu wa sala, na watoto watajifunza hapo. Wakiweza kujifunza hapo, hata kazi yote watakayopewa kwenye jamii wataweza kuifanya vizuri. Na ndio hili tunaendelea kuwaomba. Sifa nyingine ya kiongozi tunapoongea juu ya kliniki ya uongozi ni sifa ya bidii ya kazi. Bidii ya kazi. Mungu alifanya kazi kwa siku hizo na akapumzika. Sasa sisi tunasemaje juu ya kazi? Mtume Paulo anatufundisha kwamba asiyefanya kazi na asile. Katika nyakati hizi watu tumebadilisha au tumegeuza kuona kwamba kazi ni kama adhabu. Na ndio maana wakati mwingine baada ya mtu kufanya kazi tunamwambia pole kwa kazi, naye anasema asante. Yaani anashuhudia kwamba ile kazi ilikuwa kama ni adhabu, lakini hajui kwamba kazi ndiyo jina lako, kazi ndiyo sifa yako, kazi ndiyo inakupa thamani, kazi ndiyo inakuthamanisha Mkristo mwenzangu na kukutambulisha, kukupa utambulisho wako kwa kazi yako. Kwa kazi sio adhabu. Na ndio ili tunakumbusha kwamba Wakristo wa Katoliki, Aksio Katolika inatukumbusha kwamba kusimamia mafundisho ya Kanisa Katoliki yanatudai Wakatoliki kutambua thamani ya kazi katika jamii na kutambua thamani ya kazi. Kama Mungu mwenyewe alifanya kazi, na sisi lazima tufanye kazi, na kama tunaweza tukafanya kazi vizuri tutapata maendeleo.
Ndiyo.
Maana kuna msemo unaosema kwamba watu hawa sio kwamba wanashindwa kupanga, ila sio kwamba wanashindwa kupanga, ila ni kwamba wanashindwa kuweka utaratibu vizuri. Hawapangi kushindwa, ila wanashindwa kupanga. Mungu ametuwekea nguvu tuweze kushinda, kupanga mambo yetu yakae vizuri, ila kwa kuwa shetani ametuvuruga tunashindwa kupanga hayo na tunashindwa kufaulu pia katika maisha. Na hili ndilo ambalo linarudi tena nyumbani moja kwa moja. Kama wazazi tunachukua nafasi ya kuwafundisha watoto vizuri, huo tunaita ni uzazi endelevu. Huo tunaita ni uzazi endelevu. Kwa hiyo kizazi chako kiendelee na kiendelee na kiendelee vizuri, lazima wazazi tujikite kwenye malezi bora ya watoto. Na sasa tuna kitu tunaita ntazima lugha ya kigeni inasema overparenting. Yaani unamlea mtoto zaidi ya yai. Yaani kwamba mtoto akifanya hivi basi, mtoto akifanya hivi basi. Na dunia nayo imetupeleka mbali sana kwamba tunathamini vitu kuliko hata watu pia. Na hilo pia linatupeleka mbele kwamba kuna mzazi na mzaaji pia wakati mwingine. Maana yake inawezekana mzazi wewe kuzaa unazaa tu, lakini sio mzazi kabisa yule ambaye tungetegemea ndani ya kanisa Katoliki amsimamie mtoto katika maadili. Na utaona kwamba kwa kuwa tumevutwa na mambo mengi, baada ya kuwapeleka watu kwenye imani, Kweli tunapambana na mengi, na sasa hivi tunaona mambo yalivyokuwa mengi mengi. Hata dini imekuwa tu kama mbadala. Yaani watu hawahangaiki sana na dini, ila wanahangaika na ya dunia. Na utaona kwa mfano washabiki wa mipira, ndugu zangu, sikatai ushabiki wa mpira. Ushabiki wa mpira ni jambo jema, lakini mpira tunaweza kusema kwamba wakati mwingine umegeuka kama dini. Kwamba watu tangu asubuhi wanashabikia, wako uwanjani. Hatukatai, jambo jema, lakini kuwa na kiasi. Kama kwenye mpira tunakwenda uwanjani asubuhi saa 4, mpira saa 10, basi hata kwenye nyumba za Mungu tu jipe nafasi hiyo. Siku ina masaa 24. Ukichukua 10% ya masaa 24 ni masaa 2 na dakika 40. Je, kila siku tumempa Mungu nafasi hiyo, Kristo mwenzangu? Kwa hiyo tunapoongea juu ya kiongozi katika kliniki ya uongozi, basi endelee kutukumbusha kwamba kama tunataka kupata viongozi bora, viongozi ambao wataisaidia jamii, sio kwa ubinafsi wala sio kwa kujitafutia mambo yao, tuanze malezi tangu nyumbani, na malezi yale ambayo ya uchaji wa Mungu. Tukiweza kuwatambulisha vizuri, hata wao kama ampo wazazi, watoto watakwenda kanisani mara kwa mara kuchota nguvu ya Mungu ya sala, na wanaweza kwenda kufanya kazi yao vizuri. Na kama watachota nguvu ya Mungu sawa sawa, manake hata ubunifu au bidii ya kazi wataweza kufanya kazi vizuri. Na ndio ile tunawakumbusha wakati mwingine, tuna viongozi ambao wamechaguliwa lakini wavivu, hawataki kufuata watu nyumba kwa nyumba. Kwenye jumuiya yenyewe wakati mwingine wanachelewa au hawaendi vizuri au hawatimizi wajibu wao vizuri. Hata kujaza ile fomu kwa ajili ya kumjazia mtu anayekwenda kubatizwa, mazishi, sijui nini, haijazi vizuri, anaijaza ovyo ovyo tu. Huyo ndio anajiita kiongozi, huyo ndio mwenyekiti wa jumuiya. Kwa hiyo tunakumbusha kuona kwamba hata sisi kama viongozi lazima tujitahidi kabisa kabisa katika uchaji wetu wa Mungu, katika nguvu ya sala, basi tukafanye kazi kwa bidii. Na usifanye kazi hiyo kana kwamba unamfanyia paroko, usifanye kazi hiyo kama unamfanyia jirani au mwenyekiti wa jumuiya. Ufanye kwa kuwa unampenda Mungu, ufanye kwa kuwa Mungu anataka amekushirikisha kazi hiyo. Kwa hiyo fanya kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Sifa nyingine hiyo ambayo leo tunapoongea juu ya kliniki ya uongozi, basi tungetamani kiongozi wala uwe na hayo. Na Mkristo mwenzangu, tunapoongea juu ya kufanya kazi, hili linatupeleka mbele zaidi kwamba unaona wakati mwingine hata familia zetu zimeyumba. Zimeyumba kwa sababu watu hawakufundishwa na wazazi, au wazazi wenyewe hawakuchukua nafasi ya kukaa na watoto kuwafundisha namna ya utendaji wa kazi, kuwafundisha namna ya uwajibikaji. Kwa hata kwenye majukumu mengine wamekuwa wakikwama, kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Na ili utaona kwa mfano vijana wetu wamemaliza vyuo vikuu, vijana wetu wamesoma shule, lakini ule ubunifu wa kubadilisha makaratasi hayo ya degree 1, degree 2, diploma kwenda kwenye tuseme kwamba tunasema lugha ya kigeni tunasema maokoto, au tungesema fedha ambayo itamsaidia yeye kuishi vizuri, imekuwa ni ngumu kwake. Kwa hiyo na wengi wanapenda kuajiliwa. Ni sawa kama nafasi ya kuajiliwa ipo, lakini kama hamna, pata nafasi ya kujiajiri pia. Pata nafasi ya kujiajiri, na kwa namna hiyo tutaweza kwenda vizuri. Kumbe tunatamani tuone kiongozi anayechapa kazi nyumbani, kazini, lakini pia na kanisani pia. Na kwa namna hiyo kazi ya Mungu itaweza kwenda tu vizuri pia. Jambo lingine, Mwalimu Upendo, tungetegemea kiongozi katika kanisa. Tunajua tuna majukumu mengi.
Ndiyo.
Kwa kuwa tuna majukumu mengi, tuna sifa nyingine ya upatikanaji. Upatikanaji. Baadhi ya viongozi kweli wanapenda kuwa viongozi, lakini wanapatikana wakati mwingine mara chache kwenye jumuiya, mara chache kanisani kufanya usafi, au wakifika kanisani wanazunguka tu kona baada ya nyingine. Mwalimu, karibu.
Ni kweli kabisa baba mkurugenzi, hapo tunakuta ni tumeweka kipaumbele majukumu yetu ya kawaida, tukaacha kufanya kazi ya Mungu. Ndiyo, ni vizuri, sio mbaya watu kufanya kazi. Asiyefanya kazi asile, ni sawa. Na kazi, kwa sababu watu wengine wanachukulia kazi kama adhabu. Hapana, kwa sababu wengine wanapiga magoti, wanasugua goti kuomba kazi. Mtu amemaliza chuo anapiga goti, Mungu naomba unipe kazi. Kwa hiyo kazi ni zawadi, naweza kusema ni zawadi Mungu anayoiachilia tu kwako. Unapata kipato chako, lakini kumbe katika zawadi ambayo Mungu anaiachilia Anakupa hiyo zawadi ili kwamba wakati uwe na uwezo wa kuifanya kazi yake pia. Na anapotoa Mungu kazi ambayo inatoka kwa Mungu inakuwa ni ya mpangilio.
Mm.
Sio kwamba asubuhi saa 12 mpaka saa 6 usiku wewe upo kwenye hiyo kazi, hapana.
Mm.
Hiyo nyingine tu inakuwa ni ziada yetu sisi wenyewe tu, kwa tamaa zetu tu sisi wenyewe.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa sababu kazi ambayo Mungu anakupa kwa mpangilio ili kwamba yapatikane yale masaa 2 na dakika 40 za kukaa mbele yake kumwambia Mungu nakushukuru kwa sababu nimekwenda kazini kwenye hii kazi ulionipa na nimefanya majukumu yangu salama, umenirudisha nyumbani salama. Kwa hiyo Mungu yeye kwa sababu ni Mungu wa utaratibu anatoa vyote katika mpangilio. Lakini pia hata tukiangalia kwamba huu uvivu wa kufanya kazi, maana ni uvivu tu.
Ndio. Mm. Uvivu.
Ni uvivu tu wa kufanya kazi kama
Watu tunapenda hela lakini uvivu wa kufanya kazi.
ni uvivu tu wa kufanya kazi. Unakuta ndo kama hivyo, kijana anazo nguvu kabisa za kufanya kazi, lakini anaona yani hataki kujishughulisha kufanya zile kazi.
Mm. Mm. Mm.
Anaweza akaamka asubuhi akakaa tu nyumbani akijua tu pesa si ipo, kila kitu kipo nyumbani, chakula kipo, kila anachokitaka kipo nyumbani.
Mm. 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 TV ipo, gari ipo.
Kwa hiyo anaona nifanye kazi ya nini?
Mm.
Zaidi ya sana ikifika kama ni weekend atahitaji kiasi cha pesa ili aende kwa ajili ya weekend, akaspend weekend yake na marafiki huko.
Mm.
Lakini huu ni uvivu, kwa sababu kama unazo nguvu za kufanya kazi, kwa nini usifanye kazi? Kumbe basi ili uwe kiongozi bora, sisi wazazi watoto wetu tunatakiwa tuwe na wajibu nao. Yaani tupate muda wa kuwa na watoto wetu, tusali pamoja nao, tuwafundishe jinsi ambavyo tunafanya sisi, tuwashirikishe hata katika kazi ambazo tunazifanya.
Mm.
Unaona labda kijana wangu kwa sasa hivi anao muda, hakupata kazi, bado yuko katika kuhangaika kutafuta kazi, bado Mungu hajamjalia, basi ondoka naye, mfundishe, kumshirikishe, mtafutie fursa yoyote ile ambayo unaona kijana wangu huyu atafanyaje, ataweza kuifanya. Kwa hiyo na vijana na sisi vijana, hebu tufunguke, tuache uvivu. Ulimwengu sasa hivi umeteka vijana wengi sana.
Mm.
Tunakataa kwenda kazini, tunabaki na mitandao. Kazi ni kubeti.
Watu wanataka kwenda kubeti.
Yaani shortcut, anapenda shortcut tu, hataki kutumia jasho, hataki kutumia nguvu.
Mm.
Anaona nitachoka. Lakini Mungu hakuchoka yeye na wala hachoki.
Mm. Mm.
Yuko masaa yote akituangalia ili atupe mema yake. Na anasema tukifanya kazi atatubariki. Kwa hiyo kama anatubariki, anatutaka sisi tuifanye kazi ya kawaida, lakini kazi yake pia ni muhimu sana kuifanya. Kwa sababu watu wengine wataijua kazi yake kupitia sisi. Sisi viongozi tuna dhamana ya kufanya kazi kwa kujitoa. Na ili kufanya kazini lazima tuwe watu wa sala. Tusipokuwa watu wa sala, watu wa uchaji, hatutaweza kufanya kazi ya Mungu vizuri. Mungu ndo anatutia nguvu ya kuifanya kazi yake. Tunarudi nyumbani tumechoka, lakini tunapiga magoti mbele ya Mungu, tunamshukuru Mungu, tunapata nguvu mpya. Mungu anatupa nguvu mpya sasa ya kuanza kuitenda kazi yake. Tutapita kwenye majumuiya zetu, tutahamasisha watu, tutawasikiliza watu. Na hii kusikiliza watu inaanzia pia nyumbani. Na maana kama nyumbani wewe huna muda wa kusikilizana na mwenzako ama mke wako ama mume wako, basi ni kwamba hata mtu mwingine akija na shida yake hutaweza kumsikiliza.
Mm.
Kwa sababu kama umeshindwa kusikilizana na mwenzako wa ndoa, utaweza vipi kumsikiliza mtu mwingine?
Mm. Nakwama.
Huna maelewano mazuri na familia yako, utaweza vipi kuwa na maelewano na watu wengine? Itakuwa ni kama maigizo. Kumbe kila kitu kinaanzia kwenye familia. Familia, baba na mama, tuna jukumu kwa watoto. Tukae na watoto tuwafundishe sala. Biblia inatuambia mlee mtoto katika njia impasayo, katika Mithali ile 22 tukianzia pale 6, mlee mtoto katika njia impasayo naye hata iacha hata atakapokuwa mzee.
Mm. Mm.
Kumbe mzazi, tusikate tamaa. Tusikate tamaa wazazi, tuwalee tu watoto, tuwafundishe kusali, tuwapeleke chama cha mito, tusali nao, tuwafunua fungu Biblia afungue yeye.
Mm.
Mfundishe kufungua Biblia akiwa mdogo tu, aweze kusali, ajue sala zake, mpeleke kanisani, muongoze katika hiyo njia.
Mm.
Na wewe mwenyewe ukiwa kielelezo kwake atafuata, ataona mbona mama yangu mimi anajitoa sana, mbona mama yangu anafanya kazi ya Mungu bila ulegevu, hivyo nami sipaswi kuwa mlegevu.
Mm.
Baba mkurugenzi aliongelea juu ya kwamba upatikanaji. Tupatikane kama kiongozi.
Mm.
Mungu amekupa dhamana, ina maana Mungu aliyekupa dhamana yake hawezi kukufanya usiwe na muda wa kumtumikia.
Mm.
Kwa hiyo muda wa kumtumikia Mungu upo, tunao. Kwa hiyo tubalance kazi zetu vizuri, tuweke mambo yetu vizuri, majukumu yetu vizuri. Muda ambao tunatakiwa kumtumikia Mungu, basi tujitoe kwa moyo wote kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mungu anakutuma mahali fulani, anataka ufanye hivi, basi nenda, usimwambie Mungu sasa hivi niko busy na kazi zangu, hapana. Kwa sababu hiyo kazi yenyewe imetoka kwake. Yeye ndo anayeratibu kazi yako yenyewe. Kwa hiyo mwambie Mungu, mimi nipo tayari, muda wote mimi ninapatikana.
Asante sana mwalimu, walau kwa hilo ni jambo jema, na tunataka kiongozi katika kupatikana Uweze kujitambua nafasi yako kwamba katika kanisa ni kiongozi katika kanisa, na unapaswa ufanye nini wakati gani katika mazingira gani. Na hilo ni la msingi sana kwamba nguvu yake au baseline yake ni kutoka kwenye familia. Kwa hiyo tunapoongea juu ya kliniki ya uongozi, ndugu zangu, tunachimba pia kwenye kliniki hiyo ya familia au kliniki ya ndoa, ambao kupitia huko haya yote ndio tunaweza tukayapata. Na haya tunayapata kwa sababu kama mtu akafundishwa namna ya kutunza nguvu ya uzazi, basi hiyo inaendelea kutuimarisha. Na hii tunapoongea juu ya familia, Mungu mwenyewe kwa silika yake ameumba maumbile hayo na kutoa wajibu pia, nafasi ya baba, nafasi ya mama. Kwa kila mmoja akitimiza wajibu wake, basi mambo yote yataweza kwenda tu vizuri pia. Sifa nyingine ambayo ni ya kiongozi ni unyenyekevu. Unyenyekevu. Tunamwangalia Bwana wetu Yesu Kristo. Kusoma Wafilipi sura ile ya 2 aya 6 hadi ya 11 anatufundisha hivyo. Labda mwalimu unaweza ukatusomea hapo, tuone, na tunaweza tukaanza mstari huo wa 5 ambao unatueleza nia ile ya Kristo tangu mwanzo. Nia ile ya Kristo tangu mwanzo ilikuwa ni nini? Kwa hiyo kama kiongozi, pamoja na yote ulionayo, tunapaswa kujifunza moyo wa unyenyekevu. Na moyo huo tutaweza kuwa nao kwa kuwa Kristo mwenyewe anaendelea kutubariki na kuendelea kutuinua katika yote. Na hivyo tunaalikwa kuendelea kumwomba Mungu atupe nguvu na ustahimilivu ili yote yakafanyike kwa sifa na utukufu wa jina lake. Bwana wetu Yesu Kristo katika hali hiyo ni kwamba amekubali kushuka awe kama mwanadamu.
Ndio.
Kama Mungu anakubali kushuka kama mwanadamu, sembuse wewe. Kumbe hata kiongozi shuka, pamoja na elimu yako kubwa, umri wako mkubwa, afya yako nyingi, hela zako nyingi, lakini unashuka. Na kama unashuka, Mungu atakuinua tu. Na atakuinua kwa neema na baraka ambazo Mungu anaendelea kukujalia. Na kwa namna hiyo tunaendelea kubarikiwa. Kwa hiyo nafikiri umepata mwalimu. Wafilipi sura ile ya 2 aya ya 6 ukianzia aya ya 5 hadi ya 11.
Ndiyo.
Ndio.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu Kristo.
Nia hiyo hiyo ndani yetu ambayo ilikuwa ndani ya Kristo, wokovu. Ndio.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Asante sana mwalimu. Basi kwa sasa tutaenda mapumziko, na baada ya kurudi mapumziko tunaendelea kukupa mambo mazuri na mengi ambayo kwayo yataendelea kutuimarisha kiimani. Usitoke mbele ya televisheni yako.
Mtazamaji, tunarudi tena tukiendelea na kipindi chetu cha WALEI Tuzungumze, na hasa mada yetu kuu ni kliniki ya uongozi katika ndoa. Naona. Kwa hiyo basi tunaendelea na pamoja nasi tuko na mwalimu, karibu.
Mpendwa mtazamaji wa Television Tumaini, tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Juda Tadeo Semali, ni mmoja kati ya wainjilishaji wa kamati ya uinjilishaji ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na kukaribisha karibu tuendelee kushirikishana machache kuhusiana na kliniki ya uongozi.
Basi tuendelee kumshukuru Mungu kwa neema na baraka anazoendelea kujalia, na nipende kukukaribisha mpendwa mtazamaji. Kuna namba ya simu inapita hapo chini ya skrini yako. Kama una maswali, una maoni, una mapendekezo, basi utaandika na sisi tuko hapa tayari kuweza kukujibu. Mwalimu Pendo, tulikuwa tunaendelea na sifa yetu ya kiongozi ya unyenyekevu, kwamba Yesu mwenyewe hakuona jambo la msingi kubaki katika hali ya kiumungu, akaacha mbingu akashuka ili awe kama mwanadamu na mwanadamu awe kama Mungu.
Unyenyekevu. Ndio.
Jamani, Mungu ametuheshimisha. Kwa kama Mungu ametuheshimisha, na sisi tujiheshimu katika namna hiyo, tuendelee kutoa ushirikiano kwa Mungu kwa sababu ametuinua, na kwa kuwa ametuinua, na sisi tujibebe katika hali hiyo tukaweze kufanya kazi ya Mungu pia.
Ndio. Ndio.
Na ameendelea kutueleza kwamba tunapoendelea kumkiri yeye, manake na sisi ataendelea kutuinua zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya katika huduma yetu kujifunza unyenyekevu. Na pengine nipende tu kusema tunapoongea viongozi juu ya unyenyekevu, inawezekana kabisa ukawa umesoma sana, inawezekana kabisa we ni mtu mzima wa kutosha, inawezekana kabisa una mali nyingi, una pesa nyingi, una mambo mengi, ni wa cheo cha juu, lakini tunapofika katika huduma ya Kristo tunanyenyekea na tunashuka ili yeye mwenyewe atuweze kutuinua. Na ndio maana unaona kanisani pamoja na vyeo vyetu vyote tunakaa kwenye mabenchi tunaangalia tale Kristo mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya unyenyekevu pia. Lakini nyingine tunafunza sisi kama wanyenyekevu tuwe na utayari wa kuweza kuwasiliana na hao watu wa kawaida kabisa kwenye jumuiya ndogo ndogo, iwe ni kukusanya michango, iwe ni kuwatembelea kuwapa taarifa ya kikao au sala, iwe ni kuwatembelea kuwakumbusha mambo fulani. Basi manake tusichoke, tusione aibu kwa ajili ya Kristo. Na Kristo ananyosha mikono yake kwenye msalaba anatupokea sisi sote, na akiendelea kudumisha hilo kwamba hata na sisi, maana tukiona msalaba una mbao mbili, mbao iliyo wima maana yake mahusiano yetu na Mungu ya mazuri, mbao iliyolala mahusiano yetu na binadamu. Kwa hiyo tunapojifunza unyenyekevu tujifunze kwa Kristo. Amejitoa kwetu sote, na sisi tunapaswa kutimiza lile ambalo Kristo mwenyewe anataka tulifanye. Na lile ambalo Kristo anataka tulifanye ni ile ambayo tumesoma aya ya 5 juu ya nia ile ile iliyokuwa nayo Kristo, kwamba ameacha mbingu akashuka ili aweze kumkomboa mwanadamu. Tunaongea juu ya fumbo la ukombozi. Kuona mwanadamu, kwa kuwa Kristo amekuja kutukomboa, kuna ukombozi wa jumla na kuna ukombozi binafsi. Ukombozi wa jumla Kristo ameshatuletea. Kwa hiyo ukombozi binafsi unahitajika kila siku. Maana yake kwa nguvu ya sala, kwa nguvu ya utayari, tutaweza na sisi pia kujikomboa taratibu kadri tunavyoendelea. Na tunaweza kujikomboa katika namna mbalimbali, lakini ningekwambia namna nne tu ambazo zinaweza kutusaidia kutembea vizuri. Namna ya kwanza, sisi kama viongozi ni kudumu katika maandiko. Mioyo yetu, miguu ya mioyo yetu itembee katika maandiko. Lakini jambo lingine, kupokea sakramenti, hasa kitubio na Ekaristi Takatifu. Lakini jambo lingine, sala. Sala kubwa na nzuri kuliko yote ni misa takatifu. Unaona, misa takatifu. Lakini pia jambo lingine ambalo tunaendelea kukumbusha sisi kama viongozi, kuwa na nia ya kutenda mema. Tunasema nia ya kutenda mema kwa kuwa Mungu mwenyewe ana nia njema na sisi. Anasema afurahi kifo cha mtu mwovu, bali aiache njia yake na anifuate. Kwa hata na sisi wa Kristo, mara kwa mara katika namna yetu yote, nia yetu iwe ni njema. Inawezekana ukapata changamoto hapa na pale, lakini ujue kwamba Mungu ana nia njema na wewe, na ndio maana anakupitisha huko ili utoke ukiwa imara. Ndio tunaongea juu ya fadhila hiyo ya unyenyekevu, Mkristo mwenzangu. Na kwa namna hiyo tukifanya vizuri tunaweza tukabarikiwa zaidi. Nikukumbushe namba ya simu inapita hapo chini ya skrini yako. Andika kama una swali, kama una mapendekezo, maoni, tutajibu hapa kwa ajili yako.
Mwalimu Semali, karibu sana, nikukaribishe uweze kutushirikisha.
Naam baba.
Tunataka tuone kiongozi au tunashauri kwamba kiongozi kwa namna alivyofundwa kwenye familia yake ajue kutunza siri. Karibu mwalimu.
Asante baba mkurugenzi, na kwa namna pekee kabisa dada yangu.
Ndiyo.
Ninapenda tushirikishane eneo zima la utunzaji wa siri kwa viongozi.
Ndiyo, ndiyo.
Na huyu kiongozi baba ameeleza tangu mwanzo kwamba sisi sote tulipewa ile mamlaka ya kuwa makuhani, manabii na wafalme kwa sakramenti ya ubatizo. Kwa hiyo tunaposema kiongozi tunaweza ikaonekana ni kiongozi tu katika kanisa, lakini tunamaanisha pia hata katika familia.
Ndio.
Mimi baba ni kiongozi katika familia yangu, dada, mama ni kiongozi katika familia yako.
Ndiyo.
Ndio. Maana tumesema hapa baba ni mfano paroko, mama ni msaidizi wake na watoto ni waamini.
Yes. Ni waamini. Yes. Hiyo ndio maana kabisa ya uongozi. Sasa kama vile ambavyo mimi ninapaswa kutunza siri za familia yangu, siri za mwenzangu wa ndoa, vivyo hivyo kiongozi katika kanisa lazima awe mtunzaji wa siri. Wewe kiongozi ni wakili wa siri za Mungu. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto ile sura ya 4 aya ya kwanza. Dada, kama unaweza ukatusomea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 4 aya ya kwanza. Mtume Paulo anasema
Kiongozi huyo wakili.
Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Mawakili wa siri za Mungu. Kama kiongozi unatoa siri hovyo hovyo, utakuja kuua watu ndugu yangu. Kwa hiyo leo Kristo anaendelea kutueleza kwamba kama kiongozi uwe na, tunaita lugha ya wenzetu, unakuwa na kaba. Kuyapokea na kuyaweka yote vizuri. Tunasikia mengi, tunaona mengi, tuongee machache. Ndio maana tuna mdomo mmoja, macho mawili na masikio mawili, sio midomo mitatu. Karibu mwalimu.
katika hilo eneo pia la kutunza siri, manake unazungumza siri binafsi za kwako wewe, kwa sababu yako mambo ambayo unaweza ukayasikia nje ukashindwa hata kuyaleta kwenye familia. Yanaweza yakakuhusu wewe mwenyewe, yanaweza yakahusu familia yako, lakini unaamua kukaa kimya na kuyasahau na kuyaacha. Vivyo hivyo yako mambo ambayo utayasikia nje yanayolihusu kanisa.
Ndio.
Kama kiongozi ndani ya kanisa unapaswa kuchuja ni lipi la kupokea na lipi la kupeleka. Na sio kila wakati kile mnachokiongea kwenye vikao, hasa kamati tendaji labda za parokia, basi ukaenda hata kwa mkeo hupaswi kulipeleka, kwa sababu bado ninyi mmeyaongea kwenye vikao. Mwenye wajibu wa kulizungumza ni labda baba paroko au mwenyekiti wa halmashauri. Labda wewe kwa nafasi yako, kama linahusu labda fedha, ukiwa ni mhazini ukapewa nafasi ya kuwasilisha taarifa parokiani kwa waamini, then utafanya hivyo. Lakini kama hujapewa hiyo mamlaka au huo wajibu, basi unabaki kuwa siri yako na inabaki kuwa siri ya kikao. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Tuna sifa nyingine Mwalimu Semali, kwamba viongozi tuandae viongozi wenzetu.
Ndio baba.
Wakati mwingine viongozi tumekuwa na wivu kung'ang'ania madaraka, kwamba ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi tu. Kwa hiyo tunakumbusha kwamba unapokuwa kiongozi jiandae au jitayarishe na watayarishe wengine kwa kuwafundisha, kwa kuwapa kazi, kwa kuwaelekeza na kuwaongoza vizuri. Karibu Mwalimu Semali.
Ndio baba, asante kwa kunishirikisha.
Na kuna wengine hawataki kabisa kutoka kwenye uwenyekiti.
Lakini katiba ya halmashauri ya walei ya mwaka 2019 imeweka ukomo, nafikiri na ninaamini kabisa vipindi vitatu, kwa hiyo tutaiheshimu.
Walau vipindi vitatu.
Lakini swala la kuandaa warithi kwa lugha ya kukopa succession plan ni muhimu sana, na hili tunajifunza kutoka kwa Musa.
Ndio.
Tunaona wakati mkwewe Musa alipokaa akamwangalia Musa akihudumu kwenye kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 17 kuanzia mstari wa 17 hadi wa 26, tunaona alifika mahali akasema, hapana, ukienda hivi utakufa.
Ndio.
Kwa nini usitafute wasaidizi? Kwa hiyo tunaona mkwewe Musa anamshauri Atafute wasaidizi, na kweli Musa alifanya.
Wasaidizi.
Kwa hiyo ndicho hicho ambacho pia hata katika kanisa ile mtaguso mkuu wa Vatikano, mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano, ile namba kuanzia 941 mpaka 1040, unaona anaizungumza wajibu wa mlei katika kanisa.
Ndio.
Ni kwa ajili hiyo ya kuandaa succession plan. Karibu tushirikishe Kutoka 17 kuanzia mstari ule wa 17 mpaka 26.
Utusomee.
Sasa nimeishia 16.
Okay.
Sasa tusomee Mwalimu Upendo hapo.
Kitabu cha Kutoka kimeishia na 16.
Aha.
Sawa. Sasa tuendelee tu kwamba tutatafuta nafasi hiyo baadaye.
Ndio.
Katika hii tunaita succession plan kwa lugha ya kwazima, kwamba sisi kama viongozi lazima tuandae viongozi wengine. Hatuandai kwa nasema kwa kufanya rushwa, hatuandai sijui kwa kufanya nini, lakini tunaandaa kwa kuelekeza na kuongoza. Lakini jambo hili litafanyika tu kama tuna maono. Tuna maono, kwa lugha ya kwazima tunaita vision. Je, katika uongozi wetu vision tunayo? Vision ya miaka 5, vision ya miaka 10, 25, 30, maono hayo tunayo? Lakini mbeba maono huyo, je, amewashirikisha hao wengine kwamba tungependa jumuiya yetu iwe hivi, tungependa mtaa wetu au kanda yetu iwe hivi? Kwa hiyo ni katika maono hayo ukiwashirikisha nao wakalipokea, nasema kwamba tunaposhirikishwa tunalipokea jambo hilo, maana yake tunashiriki kwa pamoja, linakuwa jambo letu kwa pamoja na tunaweza kwenda mbele. Katika nyakati hizi wakati mwingine tumekosa maono, na kwa kuwa tumekosa maono ya kuona mbali, tunaona hapa tu, na wakati mwingine tunakwama kwa mengi. Karibu mwalimu, tusomee.
Asubuhi yake Musa akaketi ili awapishie hukumu watu. Na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili watendealo hao watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu. Wakiwa na neno hunijilia, nami naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami nawajuvisha amri za Mungu na sheria zake. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema. Huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Sikiza sasa neno langu, nitakupa shauri, na Mungu na awe pamoja nawe. Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao. Nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Zaidi ya hayo, utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweke juu yao, wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10. Nao waamue watu hawa siku zote. Kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watauchukua huo mzigo pamoja nawe.
Asante sana mwalimu. Naona kwa sababu muda wetu unakwenda, lakini wazo kubwa ni kuandaa viongozi. Hatuwezi kuishi milele. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya kazi, moja sifa ya kiongozi kushirikisha madaraka. Ukiweza kushirikisha madaraka, maana yake hata karama utashirikishwa kwa wingi na kazi ya Mungu itaweza kwenda vizuri. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Naomba nisome message kwa sababu ya muda. Tuna Katekista Faustini kutoka Bunda. Yeye anafurahi kwa sababu tunawakumbusha watu wajibu wao. Mungu akubariki sana kutoka Bunda huko. Tusalimie baba huko, baba askofu huko. Haya, ndugu yetu mwingine anasema ninaitwa Maria, Kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ubarikiwe sana Maria. Tutawasaidiaje wale wanaozusha jambo la uongo hata la kuua utu wa mtu kwa kulisambaza kana kwamba ni kweli? Jambo la kwanza tusali. Maanake kwenye kazi ya Mungu shetani hayuko mbali. Usione kwamba umesimama, ujue unaweza ukaanguka. Kwa hiyo unaposimama uwe mwangalifu pia. Kwamba unapokuwa kiongozi ni vita, lakini tumepewa namna ya kutoka huko, nguvu ya sala, nguvu ya sakramenti, nguvu ya neno la Mungu na nguvu yetu pia wenyewe ambayo Mungu ametupa, nguvu ya utunzaji wa uzazi ambao ni zawadi kutoka kwa Mungu, itatusaidia kuweza kupokea hayo. Kwa hiyo kiongozi, mtu wa namna hiyo tumuombee, lakini baada ya haya tunaweza tukapata nafasi ya kukutana na kuongea naye kwamba kulikoni, kwa sababu kuna wengine tabia yao ni hiyo tu, kwamba kuharibu tu sifa za watu ili wawe fulani hivi. Kwa hiyo sisi tuwaombee, tusiwafanyie mabaya, sisi tuwaombee na tuwakabidhi kwa Yesu. Yesu atajua namna ya kushughulika nao pia. Kwa sababu hata wakati wa Yesu Yuda alikuwepo pia. Ndugu yetu anasema tumsifu Yesu Kristo. Je, Mkristo anaweza kuendelea na kazi ya kujipatia riziki mara baada ya kutoka kanisani siku ya Jumapili?
Milele amina.
Sheria inasema inawezekana. Inawezekana, lakini tumefanya kazi tangu Jumatatu mpaka Jumamosi. Kwa nini usipumzike ili kesho Jumatatu uanze na nguvu? Kwa hiyo tunasema kwamba kuna baadhi ya shughuli inawezekana. Kama unaona ni dharura kabisa kwamba huna namna, basi nenda. Lakini nikamwambia ndugu yangu, kuna ndugu zetu hawa ikifika saa 6 au saa 8 anafunga duka anakwenda kusali. Naona. Sasa si Wakristo wenyewe Jumapili umeparuza paruza, na unataka ukafungue duka, unataka uende shambani, unataka ufanye hivi, Jumatatu naamka umechoka, ufanye kazi vizuri, kwa ubarikiwi. Kwa hiyo tunasema Mkristo mwenzangu, kumbuka kumpa Mungu nafasi. Na unapopumzika Jumapili, mwili nao unaupumzisha ili Jumatatu uamke ukiwa fresh, una nguvu. Kwa hiyo tunasema kwamba kama hakuna umuhimu wa pekee, basi mshukuru Mungu, kaa nyumbani na familia yako, salini, ombeni, kaeni pamoja, kesho mnaingia kazini. Ndugu yetu tena nasema Kristu hongereni, tumaini letu, hongereni kwa utume mwema mnaofanya katika kuelimisha jamii. Nashukuru, nimeelewa mafundisho yenu. By Joseph kutoka Mbezi. Ubarikiwe sana Joseph huko uliko. Endelea kutuombea. Ndugu yetu mwingine anasema mkurugenzi kiongozi na kupongeza, asante, ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Kuendesha kipindi vizuri, na washauri viongozi wengine kutunza siri za Wakristo ni jema kwa viongozi. Yeye ni Peter Mchome kutoka Kijichi, ubarikiwe sana. Wale watu ambao wanasambaza sifa mbaya, tunaombea tu kwa Mwenyezi Mungu. Ingawaje hatuombee mabaya, ila tunaomba Mungu tu atashughulika nao kwa nafasi ya kufaa pia. Ye ndugu yetu anasema Yesu alikufa msalabani ili Wakristo tupate, anasema tupate nini? Anasema tupate wokovu. Wakristo wanatakiwa waishi katika misingi gani? Katoliki, misingi ya imani Katoliki. Na imani Katoliki na misingi mitatu: mamlaka funzi, maandiko matakatifu na mapokeo matakatifu pia. Je, kwa nini Wakatoliki tunashiriki Ekaristi Takatifu? Itusaidie nini sisi Wakristo? Naweza kukuuliza tu swali moja, kwa nini unakula chakula Mkristo mwenzangu? Ukiacha kula maana unajua kitakachotokea. Na Yesu tunapopokea Ekaristi Takatifu ndio mwili wake. Anasema tunapoula mwili wake hatutakufa, hata kama miili itakufa, kwa sababu roho ikiumbwa haifi. Kwa Mkristo mwenzangu, jue kwamba tunapokea Ekaristi Takatifu ikiwa ni chakula cha sisi wasafiri, wale tunasafiri kwenda katika maisha uzima wa milele. Kwa hiyo tunawajibika kula chakula cha kiroho ili tupate nguvu ya kiroho tuweze kusonga mbele vizuri. Jina langu Lita kutoka Jimbo Katoliki la Kigoma, barikiwe sana. Swali langu ni hili: kwa nini Wakristo familia zao hawasali nyumbani, wanasali peke yao kila mmoja? Dokumenti ambayo tumetoka kusoma muda si mrefu, Ecclesia Domestica, inatuambia kwamba wanafamilia wasali pamoja. Kama baba anachelewa kutoka kazini, basi mama anaweza akasali na watoto, au kama mama anachelewa kutoka kazini, basi baba anaweza kusali na watoto, au kama wazazi wanachelewa kazini, basi watoto waweze kusali. Swala ni kuweka tu ratiba vizuri, kwa sababu nyumbani ni kanisa la nyumbani pia.
Kwa hiyo ni kwamba Wakristo wanaalikwa kuendelea kusali pamoja. Kuendelea kusali pamoja. Nasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Ninaomba kujua ulimi wa kuwa kiongozi wa jumuiya umuhimu nafikiri Ni miaka mingapi?
Okay.
Miaka 18. Huyo anaitwa Stanislaus Sinkazi kutoka Manyara. Ubarikiwe sana huko. Ubarikiwe sana. Ndugu yetu mwingine anasema tumsifu Yesu Kristo. Steven kutoka Kibondo. Kwa nini nimtafute Mungu au Yesu? Na kwa nini asimtafute yeye kama alivyokuwa anawatafuta wale wanafunzi kama tunavyoona kwenye video ya maisha ya Yesu? Mungu amekufa, Kristo amekufa kwa ajili yetu na anatafuta ili tu aweze kutuinua pale ambapo tumeanguka katika hali ya dhambi. Malizie na hii. Yesu Kristo, asante, mada ni nzuri. Hivi kweli kuwa kiongozi wa jumuiya ambaye familia yake wanasali madhehebu mengine alafu yeye sio mhamasishaji kitu chochote jumuiya tokea jimbo la Kigoma. Tunashauri kwamba kama kiongozi wa familia yako nayo iwe vizuri. Basi tunapokaribia mwishoni kabisa, niendelee kumshukuru Mungu kwa yote, niwashukuru walimu. Basi nimalizie kukushukuru mtazamaji wetu, tuonane tena wiki ijayo. Mungu azidi kubariki. Mimi ni Padre Vitalis James Kasembo, padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mkurugenzi wa utume wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na paroko wa parokia Familia Takatifu Mburahati. Pamoja nami nilikuwa na mwalimu
Juda Tadeo Semali kutoka kamati ya uinjilishaji Jimbo Kuu la Dar es Salaam inayoongozwa na baba mkurugenzi wetu.
Asante. Pamoja nami nasi
Upendo Silvan Banzi, natokea parokia ya Familia Takatifu Mburahati na ni mwinjilishaji wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Warsha 3000 mzunguko taifa tunajaza na warsha tujaze.
Asante sana, asante sana mwalimu, walau noti hiyo nzuri. Tumalize kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tunakimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, Mungu.
tumshukuru